Mwenyekiti wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia ameilaumu serikali kwa kushindwa kushughulikia tatizo la ununuzi wa korosho na kuwafanya wakulima kubakia na korosho nyingi majumbani na kukosa kipato kwa ajili ya maendeleo yao. Mwanahabari wetu Modestus Mwambe anaripoti.
Akihutubia mkutano mkubwa wa hadhara mjini Mtwara, Bwana Mbatia amesema kushindwa kutatua tatizo la korosho ni ushahidi kuwa sera za kilimo za serikali ya CCM zimeshindwa kuwaletea wakulima maendeleo.
Wakati mkoa huu wa Mtwara kijiografia una kilomita, nimewaambia kilomita za mraba 16,720, 92% ya wakazi wa Mtwara wote ni wakulima. Na kati ya ardhi yote hiyo niliyokuambia, ukiondoa mambo ya umwamba wa ambao una miamba uwezo haufai kwa kilimo, na pamoja na misitu tulionayo, eneo lenye rutuba ambalo takiwa lilimwe kati ya kilomita za mraba 16,720 ni 85%.
Aidha, akizungumzia kuibuka kwa wimbi la waganga kwenye baadhi ya mikoa wanaosababisha unyanyasaji kwa wananchi wengine, Bwana Mbatia amesema wakulaumiwa sio wananchi bali ni serikali yenyewe kwa kukumbatia vitendo vya ushirikina, kwani viliwahi kutokea bungeni na serikali kuvishabikia. Kwenye mkutano huo wa hadhara, wanachama zaidi ya 400 wa chama cha wananchi CUF akiwemo mgombea ubunge wa jimbo la Mtwara mjini Uledi Hassan Abdalla walitangaza kuingia makafu na kujiunga na NCCR Mageuzi. Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti walipokuwa wakijibu swali letu la kipima joto lililohoji viongozi kuwa mahiri kuimba matatizo yanayokabili maeneo yao kuliko mikakati ya kuyapatia ufumbuzi. Je, huu ni utawala bora?
Yeye mwenyewe labda hana uwezo wa kutatua, au sio? Tabidi yeye aende katika serikali ya juu ili mada apate ufumbuzi zaidi wa kulitatua.
Mimi naweza nikasema kwamba ni utawala bora kutokana hao wenyewe viongozi wapo katika ngazi za juu, kwa hiyo wanaweza wakatatua matatizo ambayo yanawazunguka katika mazingira na hata katika jamii kwa ujumla.
Nyinyi wenyewe wananchi na nyinyi mnakuwa ile sio kila kitu mpaka afanyie viongozi tu, kila kitu kiongozi, hapana. Kwa hiyo unakuta kiongozi ana majukumu mengi, ndio maana unakuta sehemu zingine inakuwa zipo ovyo, yani mitaro kama ninavyozungumzia hivyo, unakuta haipo sawa, kutokana na viongozi nao wana majukumu mazito.
Sio utawala bora. Kwa sababu ukija kuangalia kwamba kama hali ya uchumi kwa kweli sasa hivi imeshakuwa ni ngumu, unaona. Unakuta kwa mfano kama hivi wabunge wanajilimbikizia pesa, wanajipa posho nyingi na nini. Sasa sisi wananchi wa hali ya chini tunazidi kuwa katika mazingira magumu zaidi.
Hao ni baadhi tu ya wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam ambao walikuwa wakijibu swali letu la kipima joto, swali lililokuwa likihoji viongozi kuwa mahiri matatizo yanayowakabili maeneo yao kuliko kueleza mikakati yao na kuyapatia ufumbuzi. Je, huu ni utawala bora? Jina langu naitwa Hemedi Kivuyo na kurejesha kwa wenzetu walioko studio, wao wana matokeo zaidi ya haya.
Asante sana Hemedi Kivuyo. Humu studioni asilimia 84 waliopiga kura na kujibu swali la kipima joto lililohoji viongozi kuwa mahiri kuimba matatizo yanayowakabili maeneo yao kuliko mikakati ya kuyapatia ufumbuzi. Je, huu ni utawala bora? Wamesema hapana, wakati asilimia 12 wamesema wajui na asilimia 4 wamesema ndio. Mwisho wa habari za kitaifa. Mara baada ya matangazo yafuatayo tutaletea habari za Afrika Mashariki.